E bwana, kwa mara ya kwanza Mwijaku au msemaji wa Insta, mshauri wa mahusiano, ameweza kufunguka kuhusiana na kile kitu ambacho Diamond aliweza kupromise wa Tanzania kwamba ataenda kusaidia familia 500 ambazo hazijiwezi kuzilipia kodi katika kipindi hiki kigumu cha corona, au sio? Na hicho kitu bwana kiliweza kuzua gumzo mitandaoni, ambapo mpaka mzazi mwenzake Diamond ambaye ni Zarina Hassan Zari Boss Lady naye aliweza kufunguka ya kwake kwamba hauwezi ukasaidia watu wakati ya kwako yanakushinda, au sio? Huwezi ukasaidia watu, huwezi ukasaidia jamii wakati watoto wako tu hujui wanakula nini, wanalala, wanalalaje, ada wamelipiwa au hawajalipiwa, bima afya wanayo au hawana. Lakini unataka kujionyesha mwema kwa watu wakati familia yako tu mwenyewe inakushinda. Sasa Mwijaku kwa mara yake ya kwanza, kama tunavyojua kwamba waga ni mtu fulani hivi ambaye hamkubali Diamond, yani si shabiki wa Diamond. Yeye pale alipo waga ni shabiki ndakindaki wa Harmonize, waga ni shabiki ndakindaki wa Alikiba, lakini si shabiki wa Diamond. Sasa ameweza kufunguka mambo mengi sana. Kwanza ameweza kusema kwamba kitendo cha Diamond kujitolea kwa Watanzania kwamba kuwasaidia kuwalipia kodi familia 500 ambazo hazijiwezi ni kitu kizuri sana. Wanasema charity begin at home, manake kitu chochote kizuri kinaanzia nyumbani. Akaweza kutolea mfano wakina Jay-Z, wakina Puff Daddy huko kwao Marekani, kila siku wanaenda kutembelea familia ambazo hazijiwezi, wanatoa misaada, wanatoa vitu vikubwa sana kwenye hizo familia. So Mwijaku ameweza kumpongeza Diamond kwamba kwa kile kidogo ambacho amekipata kutoka kwenye jamii yake ambayo inamzunguka, kwa sababu Diamond anapata pesa, Diamond amepata umaarufu kutoka kwenye jamii ambayo imemzunguka. So andai ni kitu kizuri sana kurudisha shukrani zake za dhati kwenye jamii ambayo imempatia hizo pesa, au sio? Kwa kitu kizuri sana, amempongeza kwa kweli. Lakini kikubwa ambacho Mwijaku ameweza kutoa ushauri kwa Diamond ni kuhusiana na babake. Kama tunavyojua kwamba babake na yeye bwana, inavyosemekana ni kwamba aliweza na yeye kusema kwamba kwenye hizo familia 500 ambazo Diamond Platnumz ataenda kutoa misaada kwazo, basi babake naye aliomba kwamba awemo. Manake ni kwamba kwenye hizo familia 500 ambazo hazijiwezi, babake mzee Abdul, basi na yeye anaomba awemo, au sio? Ya, babake Diamond anaitwa mzee Abdul, ndio maana Diamond anaitwa Nasibu Abdul. Manake ni kwamba babake anaitwa mzee Abdul, au sio? Ya, ni mzee fulani hivi ambaye of course hana makuu, lakini haelewani yeye pamoja na mtoto wake, au sio? Ya, kuna mambo ambayo kifamilia zaidi kati ya Diamond pamoja na babake hayapo sawa, so ndio maana hawaelewani. Lakini babake aliweza kusema kwamba kwenye hizo familia 500 ambazo Diamond ataenda kutoa misaada, basi babake anaomba awemo, au sio? Kwa Mwijaku ameweza kusema kwamba kikubwa ambacho Diamond angependa kumkumbusha ni kwamba amsaidie babake. Yaani kwenye hizo familia 500 ambazo Diamond ataenda kutoa misaada, basi babake awemo. Mwijaku anasema kwamba hapa duniani ili uweze kwenda mbinguni, kutokana na dini ya Kiislamu ni kwamba wazazi wote wawili mpaka uwe nao sawa, au sio? Ya, baba yako mama yako lazima wote uwe nao sawa, manake hata kama wakitoweka leo na kesho duniani, basi kila mmoja aondoke akiwa yuko safi moyoni juu ya mtoto. Mwijaku anasema kwamba inawezekana hata Diamond Platnumz haowi hapati mwanamke ambaye ni sahihi. Kila mwanamke ambaye anampata kwake anakuwa ni wahovyo. Yaani mwanamke yoyote ambaye atajitokeza awe naye katika mahusiano, unakuta ni mwanamke ambaye haeleweki, ana nini, kama ambavyo Diamond aliweza kusema kwamba Tanasha Donna Oketch alikuwa ni mwanamke ambaye tayari yeye alikuwa ameshazamilia kabisa muoe, lakini baadaye mambo yalikuja kubadilika. Anadai kwamba Tanasha Donna Oketch akawa na vitu ambavyo pale awali hakuwa navyo, tabia zikawa ziendani kabisa. So Mwijaku anasema kwamba inawezekana ni kwa sababu tu baba yake Diamond Platnumz yuko naye mbali, ndio maana apate mwanamke ambaye ni wa maisha yake, au sio? Ya, apate mwanamke ambaye ni wa kufanana naye. So Mwijaku akaweza kusema kwamba kwa ushauri wake pale alipo binafsi ni kwamba angependa tu Diamond amsogeze karibu baba yake aweze kuona kwamba je, ataendelea kukaa bila mwanamke au rahasha. Unajua kumbe baraka bwana sometime pia Waga ziko kwa wazazi, si tu kwa Mungu bali waga pia ziko kwa wazazi, kwa sababu wanadai kwamba wazazi ni Mungu wa duniani, mzazi ni Mungu wa duniani, au sio? Ya, yani akitoka Mungu basi mwingine ambaye anaweza kukupa baraka wewe na maisha yako akanyoka ni mzazi wako. So Mwijaku anasema kwamba huenda inawezekana ni kwa sababu Diamond yuko mbali sana na babake, inawezekana ndio maana hadi leo hapati mwanamke ambaye ni sahihi katika maisha yake. Lakini vile vile akaweza kuzungumza kwamba Diamond bwana pale alipo ana pesa nyingi sana, ana vitu vingi kwa kweli. Ametuonesha hoteli kali ya kifahari ambayo aliweza kutoa kama msaada kwa wale watu ambao maybe watakuwa wamepatwa na corona au wataisiwa na corona au ana dalili yoyote yule, mtu yoyote ambaye ana dalili ya corona, basi ile hoteli au anaenda kupumzika mle ifanywe kama karantini au hospitali ya kutibu watu ambao wameathirika na corona, au sio? Yani kitu kizuri sana. Mwijaku pia kuweza kuongelea kwamba kuhusiana na ile video ambayo ilikuwa inasambaa sambaa kwenye mitandao ya kijamii ambayo inamuonesha Diamond amelipia kodi ya serikali milioni 54. Unaweza ukaimagine kwamba kama mtu analipia kodi milioni 54 na milioni 54 manake ni kwamba kodi ya serikali waga ni asilimia 18, au sio? Manake hiyo milioni 54 ni asilimia 18 ya kipato kikubwa ambacho Diamond kila siku waga anakiingiza. Sasa I don't know, maybe ni kwa mwezi, ni kwa mwaka, lakini ni kipato ambacho Diamond waga anaingiza asilimia 18 ndo milioni 54. Kwa hiyo unaweza ukaimagine kabisa kwamba maybe per month au per year waga Diamond anaingiza pesa kiasi gani. Of course utagundua kwamba ni pesa ndefu sana, ni pesa ambayo kwa namna moja au nyingine pale ulipo au hapo ulipo ndugu yangu unaweza kuondoka duniani hujawahi kuishika. Waga tu unaisikia sikia kwenye mitandao, unaionaona kwenye nini na nini, si unajua zile ya. Lakini kitu kikubwa ambacho Diamond pia ameweza kufunguka ni kwamba, au aliweza kufunguka ni kwamba kidogo hii corona imekatisha takribani bilioni 3, no, kama sikosei bilioni kama 3, I don't know, nimesahau kidogo, lakini ni pesa ndefu sana ambayo corona imesababisha mpaka apate hasara, au sio? Ya, kwa unaweza ukaimagine kabisa kwamba ni kiasi kikubwa sana ambacho Diamond Platnumz anaingiza pesa kwa mwezi, kwa mwaka, lakini ni kiasi kikubwa sana. Diamond ana vyanzo vingi sana vya mapato, ndio maana hajapata shida hata kutangaza kwamba ataenda kusaidia familia 500 kuzilipia kodi katika kipindi hiki kigumu cha corona, au sio? Ya, lakini jamani ni kategori ya wale watu ambao hawajiwezi, si kwamba wewe unajiweza unalipia kodi milioni 90 alafu akataka msaada kutoka kwa Diamond, ndio kitu sahau. E bwana, mimi nimekudondoshea hapo hivi story. Drop comment yako hapo chini kuhusiana na kitu ambacho Mwijaku kakizungumza, na mimi nitapita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.